EATV inakuletea kipindi kipya cha Dance Mia Mia ambacho kitaanza kuruka leo saa 3:30 usiku mara tu baada ya show ya kijanja Afrika Mashariki Planet Bongo. Dance Mia Mia pia inakuja na mpango maalum kwa ajili yako wewe ambaye una kipaji cha kucheza muziki kwa dhumuni kubwa kabisa kuinua kipaji chako na kuendeleza fani yako ya kudance.
Tinga namba 1 kwa vijana leo. Tonight is happening tonight. Be there, you know, say 9:30 tonight. Leo 3:30 usiku tuna show yetu Dance Mia Mia, show unayohusu na kuizi mia. Uwepo pale, yeah. Oi, bana da, wewe uwepo au si eh? Washtue jamaa kwamba leo kinanuka. Na say leo tunaruka hewani, tuko na Dance Mia Mia, tuna wachezaji fulani, kuna midananda fulani utasoma pale, uta vibe. Njoo vibe na Channel 5, tinga namba 1 kwa vijana East Africa. Yeah, and I'm Sagon, going, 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 and my girl will be gone. Eh bana da.
Auditions zita take place katika wilaya tatu, yani Dar es Salaam nikimaanisha Ilala, Temeke, Kinondoni. Tukutane basi.
Wale wa wilaya ya Kinondoni tukutane kwenye basketball courts za Leaders Club, alright, Ijumaa tarehe 22. Na kwa wale ambao wapo Ilala, Jumamosi tarehe 23 tukutane DB Don Bosco baby at the B-ball court kwenye basketball court, alright. Na wale wa TMK Temeke, njooni pale TCC basketball court kwenye viwanja vya basket, au sio?
TCC
Kati ya watu 4 na mpaka 6 mwepo pale, mje pale, mjiandikishe, mje mcheze, mje mshindane, mshinde milioni hizi 5 kwenye channel 5. Njooni na CD zenu pia, msisahau, njooni na CD zenu, mmejipanga, mmejikoki, mko fiti, mko vizuri, mje kuchengua, mkamate magoto. Yo meda mswaki inabidi nipe mimi, da mswaki inabidi nipe sisi tangazo. Unajua kwa nini nimeleta mweupe sana unajua?
Yeah.
Oi oi.
Hey, hapa ni Dance Mia Mia, usikose leo saa 3:30 usiku. Stay there, Channel 5.
Mnengwaji na mwanamuziki mahiri wa bendi ya muziki wa dance nchini Tanzania ya Extra Bongo Next Level, wazee wa Kizigo, Super Nyamwela hatimaye amevuta jiko lake la pili, na safari hii ameamua kufanya siri, ambapo E-newz imemsaka na kupata maelezo yake juu ya tukio hili.
Ni juzi tu nimeweza kuchukua jiko, lakini kwa Kiswahili fasaha kabisa nimeoa rasmi siku ya Jumapili mchana msikitini, sababu mimi ni Muislamu kabisa, Bwana Hassan. Na usiku nikaweza kufanywa party. Washazoea labda msanii fulani akishakuwa maarufu basi vianze vyombo vya habari kutangaza mpaka siku fulani siku fulani, lakini siweza kufanya hivyo kwa sababu sina itikadi ya kufanya hivyo. Mimi ni mtu wa kawaida, niko simple na watu wenyewe ninaoishi nao wako simple. Kwa hiyo kwa siku hiyo ambao waliweza kuhudhuria katika siku hiyo ni ndugu wa karibu na marafiki ambao ninaofanya nao kazi na wasanii wenzangu wa nje ninaofanya nao kazi walikuwepo. Mpaka sasa hivi kusema kweli tumezoeana kwa sababu almost tuna miaka kama miwili na nusu inaenda mitatu. Kwa hiyo tumeshakaa kwa kipindi kwa muda mrefu kidogo. Alafu vile vile ni cha kufurahisha kabisa, tayari naitwa Baba Kijacho na anaitwa Mama Kijacho.
Sasa Nyamwela, hujacheza faulu zozote?
Sijacheza faulu kwa sababu huyu kama mfano kwa sasa hivi atakuwa katika maisha yangu ndo mke wangu wa pili, sio mara ya kwanza. Kwa mke wangu wa kwanza nimeweza kupata naye pia watoto. Kwa hiyo lakini watoto mpaka sasa hivi washakuwa wakubwa. Lakini huyu kwa sasa hivi ndo itakuwa rasmi ni pia naye. Kwa hiyo sijacheza faulu kusema kweli, kwa sababu nimetenda haki vile nilivyoagizwa, nimefanya kweli. Japo sisi wasanii tunaonekana kwamba tunakuwa tunacheza kidogo, tunateleza teleza sana, lakini wapo wanaoteleza, lakini tunaonekana ni wale wale, lakini mimi sio wale wale, mimi ni yule yule.
Pamoja na mambo mengine, Super Nyamwela ambaye ni mwalimu katika chuo cha kufundisha kudansi muziki ameelezea pia kuhusu mipango yake mingine ikiwa ni pamoja na kutoa wimbo wake mpya.
Nimetunga nyimbo na hiyo nyimbo mimi naomba kwamba watu waisubirie kwa hamu na waisikilize na waiangalie video yake, alafu watajua sasa kwamba mtu huyu ana kipaji, kwamba si dansa na kama ni mwimbaji, kwa sababu na nyimbo zangu mwenyewe natoa, lakini sasa nimeingia rasmi sasa kwenye kuimba nikiwa kwenye bendi sasa.
Mwanamuziki Mahiri na mkongwe kutoka nchini Zimbabwe Oliver Mtukudzi anatarajia kuachia kazi nyingine kali ya muziki inayokwenda kwa jina Masanga Bodo, ambayo ataimba kwa mara ya kwanza kabisa mbele ya umati wa mashabiki wake siku ya Ijumaa huko mjini Harare. Kazi hii inakuja baada ya zile zinajulikana kama Was My Child na Nzou Nemhuru ambazo zilitangulia kutoka katika Masanga Bodo. Mtukudzi anawaleta kwa pamoja wasanii 20 wanaofanya miondoko mbalimbali ya muziki kwa ajili ya kudondosha onyesho la aina yake linalohusisha muziki wa live, dansi za aina mbalimbali pamoja na maigizo. Wasanii hawa ni pamoja na XQ, Pauline Gunduza, binti yake anaitwa Selma Mtukudzi, Tapiwa Chibaya kutoka kundi maarufu la Chiedza Chevatendi na mke wake kipenzi Daisy, pamoja na wengine ambao wamebobea katika fani hiyo.
Penzi langu ni mimi na wewe. Hey, baby Mada, baby Licious, Dolly Licious, the swagger baby, queen of swagger, the only one, the special one. The red butterfly, here I am, queen of swagger, I'm back. Unaangalia Channel 5 katika Hala 5. Burudani ni sehemu ya maisha. Stay there.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku unapolala na kuamka. Usinimbe Dominic Nyalifa. Kwa kweli nashukuru sana, ni lazima leo nitoe pongezi kwa wale wote ambao kila siku tuma picha nzuri za Hala 5. Jamani, zinapendeza sana. Hilo mimi napiga makofi sana. Big up kwa sana. Endelea kutuma video zako nzuri kupitia kwa njia kwa simu na isizidi sekunde 30. Kumbuka kusema Hala 5 na angalia EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha. E-newz, the place to be right here on East Africa TV. Mimi Dominic, mtu angalia video Hala 5 kwa siku yetu ya leo wewe. Hey yo, EastAfricaTV, tunakucheki kwenye hapo. Burudani ni sehemu ya maisha ndani ya EATV.
Yeah.
Yeah, Hala 5 yo, keeping it real.
Hala 5. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5.
E-newz imeletwa kwenu.